Karibu katika sehemu ya 6 ya msimu wa 3 simulizi Ndoa ya Kupangiwa. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ilikuwa ni pale ambapo Azila alikuwa ameenda kisiwani huko pande za Mwanza huko. Alikuwa ameenda na bibi kuitwa Salma, alikuwa ameenda kumpora hospitali pamoja na mtoto wake. Jomaka anamwambia kwamba Azila unafaa kumpeleka mwanamke huyo chumbani kwanza, kisha uingie chumba cha wageni ukamwone mgeni wako. Azila hakuweza kabisa kumuelewa. Taratibu alimuinua Salma na kuingia naye katika chumba chake ambapo aliweza kumlaza kwa utulivu sana. Alihakikisha kwamba hajamtonesha kidonda chake, kisha akawa ametembea kuelekea chumba cha jirani. Alifungua mlango ambao ulikuwa umefungwa vyema sana, na baada ya kufungua hatimaye alikuwa amezama ndani ya chumba hicho. Azila alitupa macho kitandani kwa kuwa kitanda ndio picha kubwa ya chumbani. Hakuamini alichokuwa anakiona. Kiukweli ni habari ambayo ilikuwa imemfurahisha sana baada ya kuburuzika kwa muda mrefu. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri katika mwendelezo huu wa sehemu hii ya 6. Mtunzi wa simulizi ni Sumaya Mwendo, inasimuliwa kwako nami director weni kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application ni SMix App. WhatsApp mawasiliano ni 0677062012. Twende pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi nzuri kweli kweli inaitwa Ndoa ya Kupangiwa. Alikuwa ni Saida jamani, da. Hawezi kujizuia kuamini hilo. Hivi ni kweli alikuwa Saida? Ilibidi asogee mpaka pale kitandani. Alisogea zaidi na kumuona mwanamke yule ambaye kwa mara ya kwanza alipomuona tu aliufanya moyo wake kurukaruka kwa hisia kali sana. Alifanya moyo wake utambue maana halisi ya kumpenda mtu. Hakika hakuna kitu ambacho ni kikubwa na kizuri na cha muhimu na cha thamani alichowahi kufanyiwa na mjomba wake kama alichokuwa amefanyiwa leo hii. Ni habari nzuri iliyoje kumletea Saida hapa. Hakika inafurahisha eti. Hakika ilikuwa ni dua kubwa sana ya kijana wake Nevi kabla ya kifo chake. Alikuwa amempa maneno ya kumtia moyo kwamba asikate tamaa, asichoke kupambana. Na kweli alikuwa amehitaji sana kuweza kupambana. Alijitahidi mno. Japo ataonekanika ruza, lakini bado hajawa ruza, kwani anayo karata ya ushindi. Hata ikitokea Mustafa amempata bado hawezi kabisa kumuondoa Saida upande wake. Azira akamsogelea Saida aliyekuwa amelala tu kitandani kwa utulivu mwingi sana bila kuamka. Aliweza kufurahia kuziona lipsi za mwanamke huyu kwa muda mrefu, lakini hakuwahi kabisa kuzinyonya hata siku moja. Kwa nini asijaribu leo tu? Angalau itatuliza machungu na majonzi aliyokuwa anayapitia. Hata hivyo amewatoa kafara vijana wake wawili wana muhimu sana ambao ni Bwasha pamoja na Nevi. Kisa tu Saida, kwa nini asimfaidie tu hata kwa busu eti? Alisogeza uso wake kwa Saida na kujaribu kuweza kuitafuta lips ya Saida angalau kidogo tu. Kisha akaunganisha midomo yake na midomo ya Saida. Saida alikuwa amelala, alihisi kama vile midomo yake ilikuwa inasongwa na msukumo kutoka upande mwingine. Hakika alikuwa ni mwanaume ambaye uso wake ulikuwa sawa na uso wa kipenzi chake Mustafa. Lakini bado hakuwa na harufu wala ladha tamu kama ya Mustafa. Alimsukuma mtu bila hata kufumbua macho yake. Azila akashtuka na kusogea mbali kidogo. Wewe ni nani? Saida alikuwa akiweseka na alikuwa anakumbuka tukio lilikuwa limemtokea muda mfupi uliopita akiwa katika kile chumba cha giza. Alisikia kelele za watu akiwa anapiga mayowe na kujaribu kuzima moto. Msaada! Alianza kupiga kelele akiwa haamini kama atapona. Moshi ukatanda ndani ya chumba kile, mikono yake ilikuwa imefungwa. Miguu yake ilikuwa iko wazi, lakini bado asingeweza kumsaidia. Nakufa huku! Singboard zilikuwa zimeanza kuyeyuka na kudondoka kidogo kidogo. Kitu pekee ambacho alichokuwa ameweza Saida ilikuwa ni kupiga kelele tu kwa anajaribu kuweza kukwepa. Mtu wa kike alikuwa anahisi kabisa kama vile atakufa kila alipokuwa akikumbuka watoto wake wawili wasiokuwa na hatia na Mustafa aliyekuwa ameoa mwanamke ambaye ndio Dr. Ilati mwenye roho mbaya. Bila shaka maisha yake ni kama yalikuwa ni ya kuzimu jamani. Kwani nilikosea nini Mungu wangu mimi? Kwa nini naishi maisha haya Allah? Saida alilia sana. Ndiyo, ghafla chumba kilipokuwa kimetapakaa moshi na yeye akiwa amejikunyata sehemu, bahati nzuri mlango ulisukumwa kwa utulivu. Baada ya kufunguliwa aliingia mwanaume wa makamu ambaye kwa kweli hakuweza kabisa kumuona vyema, kwani yeye alikuwa amesha uvuta moshi vya kutosha. Tafadhali kaka mtekaji, naomba unitoe humu ndani. Siogopi kufa, lakini nawaonea huruma iwapo kama mume wangu atagundua kwamba mmeniua.
Saida aliongea kana kwamba hakuogopa kufa eti. Lakini mmeachana, ulimpa talaka wewe? Mwanaume huyo alikuwa na sauti isiyoeleweka. Sidhani kama ni hivyo kaka mtekaji. Nahisi kabisa kama yule mchawi Dr. Ilati amekutuma. Lakini ukweli ni kwamba mimi na mume wangu hatujawahi kabisa kuachana na sikuwahi kabisa kumpa talaka mume wangu. Wakati wote huo Saida alikuwa akiongea kwa taabu kweli kweli, hivyo hakuweza kabisa kustahimili, alipoteza fahamu zake. Alihisi vile kama kuna mtu akimnyoka kwenye bega lake, na baadaye alikuwa yupo kwenye gari, na mwisho alijihisi kama vile alikuwa hapo angani wakiwa wanapaa, na hatimaye hajui nini ambacho kinafuata. Saida alifungua macho yake haraka sana. Mustafa. Alihisi kabisa mtu aliyekuwa amemuokoa alikuwa ni Mustafa. Ndipo alipotupa macho yake na alikuwa anaona umbile la mwanaume aliyekuwa na mwili sawa na Mustafa, lakini hakuonekanika kama Mustafa japo alikuwa amemgeuzia mgongo. Wewe sio Mustafa, lakini natumai kwamba wewe ndio umeniokoa mimi. Saida aliongea na kuamua kupotezea tukio la kupigwa busu. Azraji aliona sasa ulikuwa ndo wakati wake sahihi. Anafaa kuweza kumfanya Saida aamini kwamba alikuwa amemuokoa. Alitaka kugeuka ila hapana. Subiri, iwapo kama atasema amemuokoa Saida, atalazimisha kuweza kuondoka na kurejea nyumbani, na hataweza kabisa kumwamini tena. Kwani lazima Dr. Ilati aje hapa kumhudumia Salma na yeye bado hajampata binti yake. Itabidi basi atumie tu uhalisia, hawezi kabisa kujificha daima, ila hatamwambia moja kwa moja. Ni wewe sio? Saida alihoji akijaribu kuweza kuangalia mazingira hapo ndani. Aliamini yupo sehemu salama. Alipomwangalia mwanaume huyo kwa makini kabla hajageuka, bila shaka alihisi kumfahamu kwa ukaribu sana. Oh, wewe ni Azraji? Saida alibaki kwenye mshangao sana, uso wake ulipauka bila hata kutarajia, na hapo Azraji aliweza kugeuka na kudhihirisha uso wake mbele ya Saida. Ndio, ni mimi bila shaka. Saida alipigwa na bumbuazi. Alikuwa Azraji, Azraji Badru. Hapa ni wapi? Mbona tupo eneo tofauti na nyumbani? Saida hakuweza tena kuweza kumpa shukrani, alienda moja kwa moja kwenye maswali, kwa sababu nyumbani sio salama tena. Kuna maafa ambayo yametokea tangu kutoka kwako. Zarina alikufa, dereva wako alikufa. Bila shaka kuna mtu mkubwa tu ambaye familia ya Badru ilimchokoza vibaya sana. Saida alikuwa anahisi kushtuka sana. Vipi kuhusu? Moyo wake ulikuwa umezama kwenye moto baada ya kuwakumbuka watoto wake wawili. Watoto wangu Azraji, wanangu pamoja na Mustafa. Azraji si kumpiga, haina shida kuwaulizia watoto wake, lakini huyo Mustafa alikuwa na maana gani kwake? Saida, hebu pumzika. Kwani watoto wako wapo salama bila shaka. Saida alishusha pumzi na Azraji hakuwa tayari kabisa kuongea naye. Aliondoka ndani ya chumba na kuelekea nje ambako kwa Saida ni sawa kabisa na kusikojulikana. Kesho yake Dr. Hairati aliweza kufikishwa katika nyumba hiyo kuja kumhudumia Salma ambaye alikuwa yuko mahututi. Alipigwa marufuku kusogea kwenye chumba alichokuwa Saida, kwani alikuwa amefungiwa ndani kabisa na kuzuiliwa kutoka nje. Aliweza kumpa huduma kadhaa Azraji pia ambaye alikuwa na majeraha kutokana na kipigo kutoka kwa Mustafa. Bila shaka bado haujalingana naye katika kupigana. Dr. Ilati alikuwa bado akivutiwa na Mustafa. Sio kama simuwezi, isipokuwa nilihofia tu usalama wangu zaidi. Dr. Ilati alihisi kumcheka kwani alionekanika kushindwa kabisa. Mwanao wa jambo. Dr. Ilati alishangaa, hakuwahi kabisa kutokea Azraji akamuulizia Adil. Upo sawa kweli? Alimuuliza bila kusubiri. Ndio, nipo sawa. Unashangaa kuona namuulizia mtoto? Azraji alikunja midomo yake na kumwambia, nimehisi kama natamani kuwa baba pia. Ndio sana kuwa mzazi eh? Alimuuliza Dr. Ilati aliyekuwa amebaki hana neno juu yake. Ukiwa mzazi, jiandae kufanya kila kitu na kubeba jukumu la kuweza kumpatia kila anachostahili mtoto wako. Dr. Ilati alimkumbusha, mimi nimeshindwa kumpa kila ambacho alikuwa anastahili kupata mtoto wangu, lakini nitahakikisha kwamba nawalipa wale wote ambao waliokuwa wameingilia furaha yake. Azraji alitabasamu, hakika huyu mwanamke alikuwa ni wa kuweza kushikamana naye mwanzo mwisho huyu. Kwa hiyo umeamua kumuoa Salma sasa eh? Hatimaye umeutambua moyo wako eh? Dr. Ilati alimuuliza Azraji huku akiwa anamvisha shati yake na kumfungia vishikizo. Naanzaje kufanya hivyo? Unafahamu kabisa simuhitaji. Bila shaka nitamuoa yule yule ambaye nilikuwa nimempigania siku zote. Dr. Ilati alitabasamu, ina maana kwamba mpaka sasa hivi hakuweza kabisa kumkatia tamaa Saida. Siwezi kukata tamaa kama mwanamke. Dr. Ilati alikuwa anahisi kupigwa na baridi. Azraji alikuwa anamsemea na yeye. Eh? Alimsukuma akimtomasa mbavu zake.
Azraji alijua kuwa Dr. Ilati alikuwa amepata chuki ya chombezo ghafla. Alimuona mwanamke huyu ajabu waliweza kumudu kukaa siku nyingi hivyo bila kunaniliu. Alimvuta karibu yake na Dr. Ilati akaangukia kwenye mbavu zake. Dr. Ilati alikuwa na muda mrefu sana, hivyo alikuwa na hamu. Hata alitamani Azraji afanye tu alivyokuwa anataka hata kama hawapendani. Azraji hakuwa na uhakika iwapo Dr. Ilati atamkubalia, lakini alipoanza kumbusu Dr. Ilati aliweza kutulia tu. Hiyo ilikuwa inamaanisha kabisa kwamba yupo tayari. Kwa nini yeye asiendeleze hamu na hamasa? Ala. Tayari na nusu. Hatimaye ni wiki mbili kupita baada ya heka heka na sakata kubwa la kuikumba familia ya Badru. Ni ndani ya jiji la Johannesburg, South Africa. Ni katika ghorofa kubwa sana na refu kwenda juu. Ndani ya chumba cha mkutano, watu wa asili ya Kiarabu kwa asilimia kubwa walikuwa wanapatikana katika meza ndefu ambayo hutumika kwa ajili ya vikao maofisini. Watu wanaofahamika kama wanafamilia wa Badru walionekanika hapo. Alipatikanika Bwana Rashid Badru, Yusufu Badru, Mustafa Badru, Moksini Badru pamoja na mwanaume ambaye yeye si wa familia ya Badru ila alikuwa ameoa kutoka katika familia ya Badru, alikuwa ni Bwana Amiri. Watu wengine walikuwa ni mababu wa familia ya Badru kutoka katika nchi nyingine au nchi mbalimbali. Familia ya Badru tunayoitambua sisi ni familia inayotawala ndani ya nchi za Afrika Mashariki, lakini bila shaka Badru ni familia kubwa iliyosambaa duniani kote na walikuwa wanaishi katika nchi zote wakiwa na utajiri tofauti tofauti. Siku hiyo ilikuwa ni siku maalum ambayo warithi wa familia wangeweza kukabidhiwa mirathi na majukumu ya kuweza kuziongoza familia zao za Badru. Na watu wote walikuwa wanategemea kusubiria kuona ushindi wa watoto wa wakubwa zao kama ilivyokuwa kwa upande wa Badru inayopatikana Afrika Mashariki. Ni Mustafa ndiye alikuwa anatarajiwa bila shaka. Azraji alionekana kama mtu ambaye alikuwa anajiamini kupita kiasi na aliamini kwamba siku hiyo itakuwa ni siku yake maalum ya kuanza kutawala, huku Mustafa akionekanika kunywea sana na kupotea katika maono ya mwelekeo wake. Kwa kweli Azraji alikuwa amemshika pabaya sana. Alikumbuka kwamba walipigiana simu na kuwekeana makubaliano kadhaa. Alifanikiwa kupewa na kuvikwa taji ya urithi wa familia Badru, hivyo ni sawa tu na kuwa mtawala wa familia Badru katika nchi za Afrika Mashariki. Anakuwa kinara na mwenye kauli ya mwisho, hivyo anafaa kabisa atamke hadharani kwamba anakabidhi kila kitu kwa Azraji Badru na yeye hatakuwa mrithi wala mmiliki tena. Hapataweza kupatiwa mke wake bila shaka. Hivi nifanye hivyo kweli? Nikubali kupoteza madaraka yangu yote na kumkabidhi Azraji kisa tu nimrejeshe Saida upande wangu? Na iwapo sintafanya hivyo, bila shaka ataninyakua mke wangu na kumfanya anavyotaka. Tatizo sifahamu ni wapi ambako amemweka mke wangu, kwani hana kifaa chochote kile cha mawasiliano akiwa yuko huko, wala hana hata gari tutambue ni wapi anakotokea. Mustafa alikuwa anahisi kupoteza mwelekeo. Kweli bana, kikao kiliendelea kulingana na mgawanyo na mlingano wa mali za Badru zilizokuwa zinatambulika. Warisi wengine wote walikuwa wamepata kulingana na vile ambavyo wao walikuwa wanatarajia na walikuwa wameridhika. Shida ikaja sasa kwa hawa Waarabu wa Bongo wanatumia Kiswahili kama lugha ya taifa. Mustafa alipewa mirathi kama alivyokuwa ametarajia pia. Na hapo akainuka kama ilivyo desturi atoe maneno na kisha atamke ni agizo gani ambalo halikuwa sawa katika utawala wake wa baba yake, na hivi sasa yeye kama Badru mkubwa anatakiwa kuweza kurekebisha. Mustafa alisimama kwa kujiamini na kujiuma kwa wakati mmoja. Alikuwa anajilazimisha ujasiri ambao ulimpungia mkono mbali. Alijikaza kama Mustafa Badru, kama baba wa watoto wawili, kama mrithi wa Badru hivi sasa ameshika nafasi hiyo tayari, na kama mme wa Saida anayemtaka mwanamke wake. Mimi Mustafa Badru napokea kwa dhati agizo na desturi iliyowekwa tangu enzi za mababu zetu, na sisi tukaendeleza na kukabidhiana kwa dhati na mirathi hii, na natoa ahadi kwamba nitasimama wima na vyema zaidi familia pamoja na kampuni na biashara zote zinazohusiana na Badru. Azraji alimtizama kwanza akiwa hamuelewi huyu jamaa, mbona kama vile anaenda kinyume na mipango yao. Watu walimpigia Mustafa makofi ya kurusha na kuzidi kumsikiliza. Najua ni kazi ngumu sana kusimama nikiwa niko mwenyewe kileleni. Mpaka kufika hapa kiukweli nimepambana sana na nimepitia vikwazo vingi sana. Lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mdogo wangu ambaye alisimama kando yangu siku zote kama mtetezi wangu.
Na ni mrithi wa pili ambaye atashikilia nafasi yangu hapo kama nikiwa nipo katika hali ya mahututi au ukikosekana uwepo wangu. Napenda kumtaja na kumweka wazi mbele yenu bila pingamizi, naye ni Bwana Azraji Badru. Watu wote walimtolea macho Mustafa ambaye alikanika kama alikuwa akimaanisha kumchagua Azraji badala ya Muksini. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini labda? Azraji tabasamu baada ya kuona Mustafa amemtaja yeye. Alikuwa na uhakika wa kuweza kusimama kama kinara. Nafasi hiyo ilikuwa ni kubwa sana na muhimu pia. Kwa nafasi hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba anaweza kuwa nambari moja baada ya mbili wakati wote ule, kwani akiamua kumuondoa Mustafa ili yeye awe mrithi ni kitendo cha dakika mbili tu. Muksini alikuwa ni kama vile anakabwa na shingo. Huyo kama Mustafa alikuwa na matatizo gani? Alipoteza akili ama alikuwa amesikia vibaya? Na achague wote na bado angemchagua Azraji. Sio shida iwapo kama angelikuwa ni Azraji wa zamani, lakini huyu wa sasa hivi alisababisha madhila makubwa sana kwa familia ya Badru. Bwana Rashid Badru na Bwana Yusufu pia walisi ni kitu kipya kabisa kwenye ngoma za masikio yao. Mustafa alikuwa akimtaka Azraji kama mrithi wa pili wa Badru au hapana? Bila shaka alikuwa bado hajamaliza kuongea. Ndio kaka mkubwa. Azraji alijiweka katika nafasi yake vyema kabisa na kujikubali kweli kweli kama kaka wa pili. Akainuka akionyesha unyenyekevu wa hali ya juu sana. Wazee wote wa Badru, baadhi ya wazee wa Badru walikuwa wanamfahamu vyema Azraji, kwa kweli hakulizika naye. Tena isitoshe alikuwa ni kijana wa nje ya ndoa, ndo kabisa walimchukulia kama kijana ambaye alikuwa amepatikana kwa njia chafu. Unaweza kukaa kwanza. Mustafa alikuwa bado ameziweka sura za watu fulani matatani. Hakuna ambaye alikuwa kwenye fahamu zake. Wasiri kaka mkubwa, Azraji kwako ni mtiifu daima. Mustafa alihisi kutapika. Anajiita mtiifu daima wakati amemnolea panga shingoni. Azraji alikaa. Ni kama vile nimetamka neno baya wazee wangu wa Badru, mbona macho yenu yamenielekea sana? Mustafa alikumbuka kuwauliza. Kikubwa ninachohitaji hapa na kutarajia kutoka kwenu bila shaka sio macho tu. Nahitaji masikio pamoja na moyo wa kila mmoja wenu hapa. Mustafa aliongea na kuwarudisha watu kwenye kikao ambacho kilikuwa kimeingia mchanga muda si mrefu. Azraji alihisi kusikitika. Yaani bila shaka hii ndio familia yake kubwa ya Badru. Familia ambayo bila shaka angejivunia kupita maelezo kila wakati kuwa yeye alikuwa ni Badru hapo mwanzo. Hata hakuna mmoja ambaye alikuwa amewahi kumkubali hata kidogo. Nahitaji kuendelea. Watu wote walikuwa wameacha minong'ono na kuweka masikio yao sawa. Mustafa aliweza kuendelea. Ningependa kufanya maamuzi ya kuweza kumchagua mtu ambaye anafaa na anastahili kuwa mkono wangu wa pili katika biashara na kampuni zote za Badru, lakini mtu mmoja hapa hastahili hata kuwepo katika nafasi yoyote ile. Na thamini sana hadhi na heshima ya wazee wa Badru. Watu walimshangaa na kurejea kwenye ufahamu wao baada ya kunong'ona maneno kadhaa. Azraji Badru, kiukweli sidhani kabisa kama unafaa wala kustahili kuwepo ndani ya kikao. Mustafa alifinya nyusi zake na kupandisha macho yake juu. Kila aliyehudhuria hapo alikuwa ametoa macho ya mshangao sana. Huyu Azraji ndo mtu pekee ambaye alikuwa ametajwa hapo awali na kuweka tahadhari kwenye vifua vya watu, lakini sasa hivi tu anaweza kutajwa kama mtu asiyefaa. Bwana Rashidi alishusha pumzi zake na watu wengine. Azraji alikuwa anahisi kana kwamba alimwagiwa mchanga kwenye mwili wake. Yaani magunia matatu mfululizo yaliyojaa mchanga alikuwa ameangukia juu yake. Hapana, kwa kweli huyu Mustafa atakuwa amejisahau. Aliinuka kwa jazba kwa anamtolea macho kwa hasira kweli kweli. Mustafa, bado unazidi kuniita mtu asiyefaa mbele za wazee wa familia. Bila shaka mimi ni mtu muungwana zaidi yako wewe. Bwana Rashid Badru hakuwepo wakati Azraji akiwa anazua varangati nyumbani, lakini tayari alikuwa anafahamu kila kitu. Alihisi hasira kana kwamba hakutaka kabisa kuvumilia pale mbele ya wakuu wa familia na kutamani kumpiga vitunguu vya kichwa huyo mwanaharamu. Azraji Badru, kwa amri yangu na utoke nje ya kikao hiki. Mustafa alimwamuru Azraji ambaye hakuwa tayari kabisa kutoka hapo. Alitamani kutoa hata bastola yake amtumie yote yule hapo kama ngao kulazimisha Mustafa amtangaze kama mrithi nambari mbili, lakini haikuwa rahisi kwake, kwani hapo walikuwa ni watu wengi na wote walikuwa na nguvu na silaha za makali zaidi yake. Alimwangalia Bwana Amiri ambaye alimpa ishara kuwa ikiwezekana amteke yeye, lakini Azraji hakuweza kufanya hivyo. Alielewa matokeo zaidi. Hata hivyo hawezi kabisa kuwasamea watu hawa waliomfanya yeye kuwa ni wakando zaidi. Wanastahili kuweza kulipwa. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amewahi kumchukulia wa maana. Walikuwa ni matajiri kiasi kwamba Kuwa kileleni Afrika Mashariki, lakini hakujua hilo. Ina maana yeye alikuwa ni mdudu asiyestahili kabisa hapo au? Aliweza kutoka nje akiweka sura yake kavu kabisa na ya maumivu ambayo hakuweza kabisa kuyaelezea. Alimwangalia Bwana Rashid Badru aliyekuwa babake, ila hakuweza kabisa kumtupia hata jicho. Kwa kweli hakuwa na thamani kwa yeyote ule, hata yeye pia hafai kabisa kuweza kumthamini yoyote yule. Moyo wa Azraji ulikuwa umetangaza vita mpya kabisa yani. Moyo wa Azraji ulitangaza vita mpya kabisa. Sio kosa lake bila shaka, ni kosa la Bwana Rashid Badru kumzaa yeye akiwa nje ya ndoa. Kwa nini anyanyapaliwe na kutengwa? Ni kosa la yeye kuzaliwa nje ya ndoa? Ni kosa lake kuzaliwa katika familia yenye miiko? Sio kosa lake bila shaka, lakini kwa nini sasa hawakumuona wa maana tangu hapo awali? Wao ndo wamemfanya awe mbaya, japo alikuwa na nia mbaya tangu mwanzo. Unachelewesha mkutano huu. Mustafa alimtolea macho makavu Azraji ambaye hakuweza kabisa kuwapinga watu wao na kutoka zake nje akiwa anapata maumivu ya moyo na kuburuta uso wake kwa wenye kisasi pia. Bwana Rashid Badru, jitazana wewe. Azraji alitoa kauli ambayo haikusikiwa na yeyote yule zaidi yake mwenyewe. Mustafa aliweza kuendelea na mazungumzo yake mbele ya wakuu na mwisho aliweza kumchagua Muksini kama msaidizi wake. Kwa kweli Muksini alikuwa kijana mwelevu na mchapakazi kupita maelezo. Alikuwa kijana alikuwa anajituma wakati wote na kuhakikisha kwamba Badru inaenda kwenye njia inayostahili. Muksini alisimama kwa tabasamu na kujitambulisha kwa shangwe na kuomba akaribishwe katika uwanja wa watu wazima kutoka katika ukoo wa Badru. Hatimaye kikao kilihitimishwa na watu walijigawa. Watu wote walikuwa wamemaliza shughuli ambayo ilikuwa imewakutanisha hapo na kusambaa majumbani kwao. Bwana Rashidi alikuwa amewakaribisha baadhi yao ambao hawakuwa na shughuli kubwa kuhudhuria mlo wa jioni. Pia alikuwa na lengo la kuweza kualika kwenye harusi ya binti yake iliyokuwa inakaribia hivi karibuni, Muzdarifa Badru. Hakika Rashid umezeeka sasa. Inasemekana kuwa mwanaume akiozesha mabinti zake ujue kabisa uzee umemwendea kwa kasi sana. Kwani binti ataenda kuleta wajukuu haraka zaidi ya kijana. Ndugu yake mmoja alikuwa anamtania Bwana Rashid, alicheka cheko la kibosi. Ni bure ikiwa kama nitakufa bila kuweza kuifanya harusi ya binti yangu mwenyewe. Sitaki kumpa majukumu mengi sana mdogo wangu. Au unasemaje Bwana Yusuf? Bwana Rashid alitania. Bwana Yusuf alitabasamu. Mwanaume huyu alikuwa ni mkubwa lakini alikuwa bado ni mtu mwenye tabasamu changa. Alimwacha mdomo wazi kila mmoja wa ukoo wa Badru. Yusufu anatamba na meno yake mazuri yaliyojaa ucheshi. Hakika aliyerithi sura nzuri ya mama. Nahitaji kumuona Bibi Saifu Badru. Mwanaume huyu wa makamu ya Bwana Rashidi aliongea akiwa na maana ya kuweza kumkumbuka Bibi Mustafa. Bwana Rashidi alitikisa kichwa chake kuashiria kwamba yupo sahihi kabisa, anafaa kabisa kwenda kuonana na Bibi Mustafa. Kwani watamfanya asahau matukio yaliyokuwa yametokea, aliyokuwa amekutana nayo. Safari ilianza baada ya watu wote kuingia kwenye gari zao. Ni katika jumba moja la kifahari zaidi ndani ya jiji kubwa la Johannesburg nchini Afrika Kusini, ndani ya mtaa wa kitajiri, watu walikuwa wakiendelea na shughuli zao ndani humo. Akaonekanika Asia akiwa anapata tabu kuweza kupika chakula ambacho kilimnyima raha. Alihisi kichefuchefu kila dakika na kujificha ili atapike. Dada Asia, kwa nini mamangu harudi? Anakuja lini? Nimemiss kula chakula chake. Shaima alikuwa akilalamika. Asia alikuwa anahisi kulia bila shaka hata hana la kujibu. Mama tarudi leo au baadaye, usichoke kuweza kusubiri saa kipenzi. Asia alimshika mashavu yake na kumbembeleza Shaima ambaye kwa hakika akili yake haikuweza kabisa kuamini hilo. Baba pia anatuweka mbali naye. Yupo karibu na sisi lakini yupo mbali sana na sisi dada. Au naye pia anamkumbuka mama? Asia alikuwa anahisi uchungu kila akiwa anamuona Mustafa akiwa anahangaika. Bila shaka na Garibu alikuwa anahangaika akiwa yuko pembeni ya Mustafa. Wote walikuwa wanatamani kumpata Saida, lakini vipi? Hata yeye alikuwa anatamani sana Saida apatikane, kwani angempa ushauri na suluhisho juu ya kilichokuwa kimemkuta hivi sasa. Lakini atafanya nini sasa? Saida hayupo, Zarina amekufa, maisha yamemuongezea majukumu na hofu bado imetawala kichwani kwake. Kwa nini sasa maisha yapo hivi kwa familia ya Badru? Bila shaka hao ni wanafamilia wema na wazuri sana. Dasia, ninahisi njaa sana. Kim alikuja akiwa na hasira ya kusikitisha sana. Watoto hawa hapo awali hawakuwa kila chakula cha mtu yoyote mwingine isipokuwa cha mama yao Saida. Lakini mwisho wa siku leo hii wanalazimika kuweza kula chakula alichokuwa amepika Asia tu au Najima, kwani Najima alikuwa na upishi sana mama yao. Lakini kwa sasa yuko busy na mambo fulani fulani hivi ambayo Hayupo sawa kabisa. Naandalia chakula sasa hivi. Alijibu na kuandalia chakula haraka sana. Ndani ya jengo hilo leo Mustafa alionekana akiwa kasimama dirishani ndani ya chumba chake, chumba ambacho aliwahi kutumia akiwa na Saida hapo awali, Saida alipokuwa amejifungua. Kilichobadilika ilikuwa ni mandhari tu, lakini chumba ni kile kile, yani kitanda na vitu vilivyopatikana humo ndani vyote ni vipya, na vingine ilikuwa ni kuhusu kumbukumbu za Saida bado ni zile zile. Alikuwa anaishi naye hapo akiwa na watoto wao wawili na wazuri sana. Walikuwa na furaha sana kipindi hicho, na wakati ndipo alipoweza kumpata Udiudi. Hatimaye akamkumbuka Udiudi, ndege mzuri wa Shaima ambaye kwa sasa hivi alikuwa ameshabaki kuwa ni kumbukumbu tu kwamba aliwahi kuishi naye kiumbe aitwaye Udiudi. Mke wangu. Mustafa alivuta moshi wa sigara ndani yake kisha akautoa kupitia pua zake. Nimekumisi sana. Kwa nini tusibaki pamoja daima? Mustafa alilalamika na kuzidi kuvuta sigara kwa machungu sana. Alikumbuka namna ambavyo alikuwa amekubaliana na Azra wiki moja nyuma. Mara baada ya familia kusafiri kuondoka nchini Tanzania, Mustafa kuweza kuondoka hapo alibaki akiwa anamtafuta Saida kwa hali na mali. Lakini haikuwa rahisi kuweza kumpata Saida wala kupata wapi Azra anaweza kupatikana. Siku moja alipigiwa simu na kupitia namba ngeni iliyokuwa na kodi ngeni pia. Ilikuwa ni WhatsApp voice call. Alipokea na kusikiliza mteja atakuwa ni nani. Kwa hivi sasa alikuwa analazimika kupokea simu zote alizokuwa anapigiwa, maana ajui na hafahamu ni wapi mwanamke wake alipo. Mustafa bado naongea. Mustafa jitambulisha. Nafahamu kaka mkubwa Mustafa Badru. Azra aliongea huku Mustafa akiwa anashtushwa na sauti ya mwenda wazimu. Hakika Azra wewe ni muoga. Kwanza umekimbilia wapi? Na hapo ulipomweka Saida mpaka sasa hivi. Au nibaki nikikuona kama mwanaume aliyeshindwa? Mustafa alimdhihaki. Mimi sio muoga Mustafa Badru. Mimi natambua kwamba ninaweza kufanya lolote lile kwako nikiamua. Kwani haukuona anayetambua uwezo wangu hata katika askari wako? Aziraji alijitapa. Mustafa katabasamu na kufikiria kimoyomoyo, bila shaka anajua na anaitambua jeuri ya Aziraji. Anajivunia mtu aliye naye nyuma yake, kana kwamba yeye Mustafa hakuwa akimtambua mtu huyo. Basi hakukuwa na sababu ya kumwoa Dr. Irati iwapo kama singetambua mtu huyo. Na Lilian Masele asingelikuwa na maana yote ile kama singemtambua mtu aliye nyuma ya Aziraji. Umeogopa bwana Mustafa eh? Aziraji akacheka sana kwa nguvu na kwa dharau Mustafa kama ametulia tu. Usijali, na njia bila shaka ya makubaliano. Kwani mke wako ni wa muhimu sana zaidi na unampenda sana najua. Ila usisahau bwana Mustafa, mimi pia nina hisia naye. Nadhani leo hata mwenyewe una uhakika kabisa yani kuwa ninampenda sana mke wako kipenzi Saida. Mustafa alihisi kumuua iwapo kama angelikuwa karibu naye. Anawezaje kukiri waziwazi kwamba anampenda mke wake? Aziraji bado ni zaidi ya mnyama. Uko wapi Aziraji? Natambua haupo Rwanda. Umetumia mbinu chafu tu ili kuweza kunizuga, lakini hakuna cha maana ulichokifanya. Mbinu hizi ni za kitoto kabisa. Aziraji alikasirika kidogo na kumwona Mustafa kuwa ni mtu mwenye jeuri, bila shaka alikuwa yuko Rwanda. Angewezaje kuishi Tanzania kwa uhuru na kuongea naye kwenye simu bila hata shaka kwamba angempata? Acha ujinga bwana mdogo. Unaweza pewa cheo cha kuwa mkubwa ila nikabaki kaka kwako tu. Aziraji alimwambia Mustafa aliweza tu kuguna. Usiishie kuguna, ipo kama unahitaji usalama na kumtaka mke wako akiwa yuko hai. Ingefaa tuwekane makubaliano mapema kabisa bwana Mustafa. Kwani hitaji langu mimi ni lile lile lisilobadilika. Nahitaji nifuatishe. Sahau bwana mdogo. Mustafa aliongea akiwa anamaanisha hakika hawezi kabisa kumfanya Aziraji awe mrisi wa Badru. Ni sawa hata uniite hivyo. Nahitaji nafasi ya kuwa mrisi wa pili wa Badru. Sihitaji mengi wala sitokupokonya nafasi yako. Nipatie cheo hicho tu, kila kitu kitaenda sawa. Hakuna asiyependa kuweza kuvuna alichokipanda. Nimewekeza juhudi nyingi sana juu ya Badru. Sitaki kuwa yeyote asiyefaa. Aziraji alishushia mvinyo mwekundu huku Mustafa akiwa anazidi kumtegea sikio. Vipi kama sitafanya bwana Aziraji mwanadamu? Kwa kweli Mustafa alikuwa na kiburi na hata katika Rio hakuwaza kabisa kuhusu Saida. Usahau naye mwanamke wako. Aziraji akamkumbusha Mustafa aondoe kiburi chake, la sivyo asahau kabisa kuhusu Saida. Unamaanisha? Yaani kabisa unamjeesha kwangu Aziraji Badru? Mustafa aliweka umakini juu ya hilo. Wanaume hatuna desturi ya kwenda kinyume na maneno yetu. Aziraji alimjibu Mustafa kisha aliweza kukata simu yake na kumtumia ujumbe wa WhatsApp. Mustafa alifungua, ilikuwa ni video ambayo ilimuonesha Saida akiwa yuko ndani ya chumba kimoja kisafi na dhaifu sana. Kisha Aziraji alikaa karibu yake na kumwamsha kwa upole sana. Kisha Aziraji alikaa karibu yake na kujinamisha kwa upole, kisha akambusu kwenye shavu lake akiwa amelala. Mustafa alihisi uvimbe kwenye kifua chake, yani alimbusu mke wake akiwa amelala. Saida, amka unywe chai.
Wakati huo Azraji alionekanika akiwa kavaa bukta na juu hakuwa na chochote kile. Saida aliinuka na kumwangalia bila kuweka uso wake pembeni. Afadhali umeamka. Azraji tabasamu mbele ya Saida ambaye alikuwa anapapasa macho yake na kuondoa uchovu aliokuwa nao baada ya usingizi. Nimeamka bila shaka, Saida alijibu akizidi kujinyoosha. Huyu mwanamke alikuwa amevaa nguo laini na nyepesi kabisa kulalia. Mustafa alihisi kufa kwa wivu. Moja kwa moja alikuwa anahisi kama vile kuna kitu hakipo sawa kabisa hapo. Saida aliinuka kitandani na kuanza kutelemsha mguu wake mmoja mlaini kutoka kitandani. Mguu huo wenye rangi mchanganyiko mrefu kiasi na mnene ulikuwa uko wazi kabisa mpaka usawa mapaja yake. Ina maana kwamba alikuwa amevaa nguo kama ile mbele ya Azraji. Kwa kweli Mustafa angelikufa. Kisha akafuatisha mguu wa pili na kujaribu kuinuka. Kulingana na uchovu kiasi kadhaa hivi alishindwa kuinuka kitandani, hivyo Azraji akamshika mkono na kumsaidia. Uvimbe wa Mustafa ndani ya kifua chake ulikuwa unazidi. Aliwezaje kumshuhudia video kama mbaya kama hiyo? Bila kufikiria wala kutarajia, alitupa mbali simu yake na kuanza kulalamika. Azraji, nitakuua. Alitamani kumpata Azraji mara moja, amfanye awezavyo, walau hata amfinyange finyange tu. Anawezaje kuweza kumfanyia hivyo? Anawezaje kuweza kumweka karibu hivyo mke wake? Na kwa nini Saida hajamchukia Azraji? Kwa nini? Mustafa wakati huo alikuwa anashindwa kabisa kuyazuia machozi kupenya kwenye mboni za macho yake. Hatimaye baada ya siku mbili akimtafuta Azraji kwa namba ile hakuweza kumpata. Mawazo alimzoka na kuamua kusubiri. Aliamini kabisa kwamba bila shaka Azraji atamtafuta yeye. Hakika wakati huu hata mpuuza wala kumdharau haikuwa rahisi kwake na Saida kuwa vyema katika siku za hivi karibuni. Kwa sasa bila shaka atamtaka Saida tu. Kweli Azraji alimtafuta kesho yake na kuamua kuwekeana miadi naye. Azraji alitokea Dar es Salaam akiwa mwenyewe kabisa, hakuongozana na chawa yoyote yule. Mustafa pia alijitokeza kwake akiwa mwenyewe. Yalikuwa ni majira ya usiku wa saa 2 katika mgahawa wa hadhi ya kawaida sana. Wawili hao walikuwa ni ndugu kabisa waliochangia baba, isipokuwa walitoka katika matumbo ya mama tofauti. Mustafa Badru, siamini umewasili hapa, Azraji alimwambia akiwa anasubiria kupewa kinywaji kizuri kutoka kwa mtu maalumu ambaye alikuwa ni mdogo wake. Bila shaka wewe ndo ambaye umeandaa miadi hii, kwa nini sasa usinihudumie wewe? Mustafa alimwambia Azraji ambaye alihisi kama bado huyu dogo hawezi kabisa kuacha dharau. Mustafa Badru, chunga dharau zako. Azraji alimwambia na kumiminia kinywaji moja kwa moja. Azraji alipata kinywaji na Mustafa pia. Walitumia kinywaji cha chupa moja hatua kwa hatua mpaka akamaliza. Na sasa tunaweza kuendelea. Mustafa alitamani sana kusikia huyu Azraji alikuwa anataka nini. Unaweza kusema kilichokufanya utake kuonana na mimi wakati tungekamilisha kila jambo hata kwa mazungumzo tu? Mustafa alimwambia tena. Azraji tabasamu kuongeza kinywaji. Bila shaka dogo, ukufunzwa adabu. Mimi ni kaka yako, ulifaa kabisa kuniheshimu kwanza kabla hujaenda moja kwa moja kwenye hoja. Mustafa alifunga mdomo wake kimya. Sawa, nitasema. Alimalizia glasi kisha akawa ameongea. Azraji Badru, Mustafa Badru, Muksini Badru. Azraji aliweza kufinya midomo yake na kumwangalia Mustafa ambaye alikuwa na maneno makavu sana. Ni rahisi sana Mustafa, nifanye kitu ambacho nilikuomba. Bila shaka utampata mwanamke wako akiwa hai kabisa na bila kuguswa na mimi. Hakika mwanamke yule anajua kudeka aisee, na mimi pia najua kudekeza sana. Tofauti na wewe ulikuwa unamuumiza mara kadhaa. Haitamchukua mwaka mzima kukusahau. Bila shaka ni miezi kadhaa tu. Mustafa alijikuta akiwa anafinya glasi yake ya mvinyo mpaka kasababisha kupasua bila hata kujijua. Usikasirike, bila shaka nitamtunza tu hapo kama hautakubali kunipa urithi wa familia kama mrithi wa pili. Mustafa aliinuka na kumkamata shingo yake kwa nguvu sana. Hapo sasa Azraji alikuwa ameshika kifua cha Mustafa na kumtuliza haraka sana. Unaweza kutulia bwana Mustafa Badru, mimi mwenzio ni wanted. Ikitokea nimekamatwa hapa, that means kwamba hata mwanamke wako atakufa njaa, kwani mimi pekee ndio ambaye ninayemhudumia. Azraji alivuta nyusi yake. Mustafa akapoa. Kwa nini alikuwa ni mzembe kumlinda Saida? Ni kweli kabisa Saida alikuwa sahihi kabisa, hawezi kabisa kuitwa mume ikiwa hana uwezo hata wa kuweza kumlinda Hudihudi mpaka alikufa. Vipi kuhusu kumlinda Yesu sasa? Okay, fanya kama nilivyokuwa nimekuambia, kisha utampata mwanamke wako akiwa salama kabisa katika anwani hii hapa. Ila ukisubutu kwenda kinyume na mimi, bila shaka hiyo imekula kwako bwana Mustafa Badru. Azraji aliinuka baada ya kumkabidhi kadi mikononi mwake, kisha kama ondoka zake kimya. Mustafa alibaki pale akiwa haamini. Hivi amekuwaje mdogo hivi kwa Azraji? Bila shaka Angempiga kila mara pindi alikuwa anakutana naye. Lakini sasa hamna ambacho alikuwa anaweza kufanya kwa Azraji sahihi. Kumbukumbu yake iliishia hapo, akaendelea kuvuta sigara. Bila shaka kuna kitu ambacho hakikuwa sawa kwake. Kwa nini alimwacha mwanaume yule, alimwachia mke wake? Akiwa hapo alikumbuka kuwa alikuwa amepigiwa simu na mwalimu wa vijana kutoka Badrugad na kumpatia taarifa kwamba ndani ya nyumba ambayo alikuwa amepewa maelekezo bila shaka Saida hakuwepo pale na hakuweza kabisa kupatikana. Akiwa hapo simu yake iliita, akaangalia mtu alikuwa anampigia, alikuwa ni Azraji Badru. Wewe mwanaharamu, umeenda kinyume na maneno yako, unajihitaji mwanaume. Azraji alikuwa ameanza kwa kumtukana moja kwa moja. Mustafa alipata maumivu kuitwa hivyo. Lini yeye alikuwa ni mwanaharamu? Bila shaka yeye ndo mwanaharamu. Anafanya kitu sahihi kabisa kama bwana mkubwa Badru. Kumbuka kabisa kwamba hivi sasa cheo changu kimebadilika kutoka kuitwa kaka mkubwa Badru na kuitwa bwana mkubwa Badru. Kwa makini Azraji. Yaani sawa, lakini mpaka wewe bwana mkubwa bila shaka lazima wewe uwe mwaminifu na uweze kabisa kuanza na maneno yako. Lakini sio lazima kuanza na maneno ya mtu asiyefaa. Azraji, mimi sio mpumbavu kufanya mambo kama mtoto. Sipo kama wewe kuweza kuwatumia wengine kama chambo ili tu nipate kitu. Unadhani kwamba sijafahamu nia yako wewe? Iwapo labda ningeweza kukupatia nafasi ya pili kuwa mrithi wa Badru kwa maandalizi ambayo ulikuwa umeyafanya tangu ukiwa mtoto mdogo, bila shaka utawageuza watu wote kutoka katika familia kuwa watumwa wako wewe. Hata baba aliyekuzaa unaweza kabisa kumfanya mjakazi wako, kwa sababu unahisi kama ulidhulumiwa ili hali ulitengeneza mazingira wewe mwenyewe. Mustafa, usinifundishe. Najua ninachokifanya. Utajuta kwenda kinyume na mimi. Bora nimpoteze mtu mmoja katika haya maisha kuliko nipoteze familia nzima ya Badru. Mamangu, watoto wangu, ndugu zangu wote ni wa thamani sana. Huna cha kufanya kwa mke wangu, kwani hata wewe mwenyewe pia unampenda. Bila shaka nitamkumbuka sana iwapo kama atakufa. Mustafa alitoa maneno hayo ambayo alimuacha mdomo wazi Azraji hakuweza kabisa kuamini maneno hayo. Mustafa, usije ukajuta. Azraji alikata simu na kufagia kila kitu kilichokuwa kinapatikana kwenye meza ya kioo ambayo alikuwa anaitumia ndani ya chumba chake cha hoteli. Hivyo Mustafa bado alijiamini nini haswa? Azraji alibaki na hasira mpaka akahisi kifo kinastahili juu yake. Alichukua simu yake na kupiga simu. Simu iliita ikajibiwa haraka. Nahitaji tiketi ya ndege sasa hivi. Alikata simu baada ya kuwafokea watu wasiokuwa na hatia. Ni siku nyingine tena alfajiri Azraji akaonekanika kutokea katika viunga vya uwanja wa ndege JK Nyerere. Alikuwa kwenye ndege nyingine ambayo ilifika, ilikuwa ni fast jet ambayo ilikuwa inampeleka haraka sana mpaka jijini Mwanza. Akateremshwa na ndege katika uwanja binafsi unaokuwa unapatikana katika visiwa vya Ukerewe jijini Mwanza. Aliongoza njia moja kwa moja akachukua gari ndogo iliyokuwa imeletwa na kijana wake mmoja. Gari kaendeshwa mpaka kwenye apartment ambayo alikuwa akiishi tangu amuibe Saida. Alifika na kufungua mlango kwa hasira sana baada ya kupiga teke kubwa sana. Salma ambaye alikuwa anaendelea vizuri wakati huo alimtokea Azraji akiwa na hasira sana baada ya kumuona. Utaniondosha hapa lini we mbwa? Nahitaji kuweza kupatana na mtoto wangu. Haikuwa kazi rahisi kuweza kupata mtoto wa Azraji. Namtaka binti yangu, kwa nini sasa umeniweka mbali na binti yangu wewe? Azraji alikuwa na hasira tayari, alafu eti bado mwanamke huyu alikuwa anamzungusha kichwa chake. Aliweza tu kumsukuma huko na kusababisha Salma kushika shingo yake kwa maumivu sana. Alichukuliwa hospitali akiwa hajapona vizuri, lakini bado alilazimika kuweza kuishi kwa kuhangaika. Yote ni kwa sababu alikuwa anazana shetani ambaye ni Azraji Badru. Azraji Badru, umelaaniwa wewe, mtoto mwenye laana wewe. Bila shaka umezaliwa kwa laana wewe. Salma alilia kwa maumivu na mwisho alipoteza nguvu zake kwa kweli. Hakuwa mzuri wa kukubali chakula kuanzia arejeshe fahamu zake. Madam, twende ndani tafadhali. Mjakazi aliyekuwa amewekwa kwa ajili yake alijaribu kuweza kumuomba ila Salma hakuwa tayari kabisa. Nitoke hapa. Salma alilia na kujilaumu kwa nini alikuwa ameishi katika hii dunia. Azraji aliongoza njia kuelekea juu huku alifika na kufungua mlango wa chumba cha Saida. Baada ya kufungua kwa hasira, Saida aliyekuwa amekaa kitandani huku akawa amepoteza matumaini, alikuwa akiishi maisha gani haya ya kuweza kufungiwa chumbani? Bora hata mfungwa alikuwa anaweza kutoka nje na kufanya kazi, ila yeye sasa alikuwa anahisi kupoteza maisha taratibu. Wewe mwanamke, Saida alishtuka na kuamka kitandani akiwa hamuelewi huyu mwanaume alikuwa amemfanya mateka. Azraji alimkamata mkono wake na kumkumbatia kwa nguvu. Azraji, una kichaa? Hebu niache haraka sana. Mimi ni mke wa kakako, hebu niache haraka sana Azraji. Saida alilalamika sana. Tulia, alimwamuru Saida ambaye hakuweza. Azraji alimshika kwa nguvu kiuno chake na kuanza kumbusu baada ya kukibana kichwa chake kwa mikono yake mikubwa. Bana we.
Aziraji alikuwa kichaa bila shaka. Alikuwa akifanya nini eti? Tayari alimfanya mateka wake ndani ya hiyo nyumba. Tayari alikuwa amemtia, ameweza kutulia bila kufurukuta ili asije kumbaka kama alivyokuwa ameahidi. Lakini sasa mbona kama anaenda kumfanyia vitu visivyostahili? Aziraji alimwachia kidogo akiwa anachia tabasamu la kikatili sana na la kuchukia. Saida akawa anazidi kulia na kuchanganyikiwa zaidi. Aziraji hakuweza kabisa kumwacha hata aongee. Alianza kumbusu tena kwa mara nyingine. Alimbusu sana mpaka Saida akachanganyikiwa. Huyu mwanaume alikuwa akimbusu kwa lazima bila sababu maalum. Kisha Aziraji alikuwa amechoka na kumsukuma Saida kitandani huku yeye akiwa anabaki amesimama. Hii ni kidogo tu ya kile ambacho nitakufanyia Saida. Sina jinsi zaidi ya hivi. Nakupenda lakini huwezi kabisa kuwa wangu hata nikiwa ni mwema kwa kiasi gani. Bora wakati mwingine nitumie nguvu ili tu niweze kujifariji. Aziraji, kwa nini sasa umebadilika hivi? Kwa nini umekuwa ni katili kiasi hiki? Ina maana umesahau kabisa kama mimi ni shemeji yako? Saida alilia kwa uchungu sana akiwa haamini kama atawahi kutoka hapo siku moja. Hakika alikuwa amechoka sana kuishi hapo. Aliwamisi watoto wake, alikuwa anamisi mume wake pia. Sio kosa lako isipokuwa unayemuita mume wako wakati tayari mmeshaachana. Aziraji alifoka. Huwezi kuwa shemeji yangu tena wewe. Sitakuruhusu uende kwa Mustafa. Aziraji alikuwa anamfokea Saida maneno makali akiwa na macho mekundu kweli kweli. Saida hakuwa na la kufanya zaidi ya kujivuta na kujikunja kitandani kama mtoto asiyekuwa na mama. Alikuwa na wakati mgumu sana hapo. Aziraji, siamini kama ni wewe. Mustafa alikuwa sahihi kabisa, wewe ni mtoto usiyefaa kabisa. Hukustahili kuzaliwa katika familia ya Badru. Saida alikuwa amejikunja tu, Aziraji akamsogelea na kumvuta ili watizamane. Huyu Mustafa na kipi Saida? Unadhani anacho kile ambacho sina? Aziraji alitoa macho Saida kama amefumba macho yake tu kwa kumuogopa. Bila shaka nina kile ambacho kinachokupa furaha ukiwa naye. Saida alikuwa anahisi kuyabana masikio yake, anahisi kabisa anaweza kumfurahisha kama Mustafa. Anawazimu wewe. Saida alitulia. Kwanza nashangaa mume wangu. Huyo mwanaume wako si kama ameachana tayari? Aziraji alimsukuma hapo kitandani Saida kwa kiasi fulani akatulia. Hapana Aziraji, ile haikuwa talaka ya kweli. Haijulikani popote pale. Bila shaka mama mkwe alikuwa ameileta tu kuweza kumtisha Mustafa, ila mimi na Mustafa hatukuwahi kabisa kuachana. Saida singeweza kutoa maneno hayo nje. We, iwapo kama Aziraji angefahamu bila shaka angembaka hapo hapo kwa kumdanganya na kumfanya awe ana ushahidi wa kuweza kuvunja ndoa kwa talaka ya uongo. Mustafa ni kama hana wazo la kuweza kuwa kutoka kwangu. Hii inaashiria kwamba ameridhika uzidi kubaki tu kwangu na mimi. Saida alitoa macho akiwa haelewi, bila shaka Mustafa hawezi kabisa kufanya hivyo. Ndio amegoma kunipa madaraka hata kuwa mrithi wa pili wa Badru. Atajuta. Ila iwapo kama anatamani ni kufanya mke wangu, nitafanya hivyo hata siwazi. Upande wa Dr. Ilati alikuwa akimwagilia moyo taratibu kabisa akimsubiri mtoto wake atolewe shuleni ili aondoke naye. Majira saa 5 hivi. Alikuwa busy anaperuzi tu mtandaoni kabla ya kukutana na taarifa za kushtua sana kutoka kwa mtandao. Tamaa ya pesa yavunja ndoa na kunusurika kifo. Caption ilikuwa imesomwa hivyo. Kisha akashuka chini kwenye maelezo sasa. Aliamua kumuua mume wake ili aolewe na mwanaume tajiri, lakini mwisho wa siku amekosa vyote baada ya mume kunusurika na kifo hicho cha kukusudia. Lo, taarifa hiyo ni kama vile ilikuwa inamlenga yeye kabisa. Mume kanusurika na ajali, kisha mwanaume tajiri arejea kwa familia yake. Kwa sasa amebaki mwenyewe tena tamaa zake pamoja na mtoto aliyezaa na mume wake. Ho, Dr. Ilati alichanganyikiwa na kuangalia picha iliyokuwa imewekwa pale. Ilikuwa nini? Bila shaka picha yake. Aise, we! Alitoa macho nje. Ilikuwa ni picha yake kweli. Yeye alikuwa na mtoto wake Adili pamoja na Mustafa, huku picha nyingine ikiwa yeye Dr. Azali pamoja na mtoto wao. Dr. Khairati alihisi uoga moyoni. Ni mtu gani huyo mwenye uwezo wa kuweza kuposti kitu kama hicho? Akasoma akaunti iliyotumika. Ha, ilikuwa ni akaunti ya Hizani. Hizani yuko hospitali mahututi, sio kuweza kupona leo wala kesho. Kwa nini ambacho kimemkuta? Amewezaje kutoka hospitali? Ilibidi achukue komenti za watu, manake hata sasa hivi kazini haendi du. Kapoteza vitu vingi sana, alafu bado kamkosa Mustafa. Yote kwa sababu ya Saida. Achana na Saida mwenda wazimu. Ngoja kwanza aangalie maoni ya wanamtandao juu ya picha yake. Alifungua eneo la maoni, alijilaumu sana. Anawezaje sasa kuweza kuyawaza maoni ya wanamtandao tu, bora angeacha tu aise. Yalikuwa ni kama ifuatavyo. Mmoja akasema, wao ni Dr. Ilati, mwanamke asiyekuwa na haya, mwanamke ambaye amefanikiwa kuwa funzo katika jamii kwa kutaka kumtoa roho mume wake ili aolewe na mume wa mtu mwingine. Lo. Hai, mwingine akasema kwamba Dr. Ilati, kweli mimi nina roho mbaya sana, lakini mwanamke huyu hapo alipokazidi. Alifanya ukatili usioelezeka. Hata kama alimchoka mwanaume wake asingefikiria hatua ya kuweza kumuua. Bana we.
Mwingine akasema kwamba Dr. Hizani alibugi step kubwa sana kufanya maamuzi ya kumuoa mwanamke. Au Waswahili walipatia sana kusema mapenzi upofu. Hata sio mzuri kulinganisha na utanashati aliyokuwa nao Dr. Hizani. Na Dr. Hizani mwanamke anapenda kujitunza. Mwanamke kama yeye ni kichefuchefu. Kwani serikali haipo kushughulika naye? Mtu mmoja alitamani hata angemua Dr. Ilati. Mwingine akakomenti kwamba akasema, aisee anajifanya kichaa. Ndio maana aliruhusiwa kutoka polisi, ila hana lolote mbwa yule. Kila siku tunamuona akiwa anapiga tu makalio yake tu mtaani huko. Na anaishi vizuri tu. Mmoja alikuwa amejibu. Mwingine akasema kwamba what the heck? Hivi mwanamke kama huyo anafaa kabisa kupumua kwenye dunia? Kama kuna mtu alishuhudia video namna gani alikuwa anaendesha kabisa kwenda kumfanyia unyama mume wake wa zamani, bila shaka ungeelewa hakuwa kichaa. Mbona hakumgonga mtoto wake? Watu walikuwa mwisho wa hasira zao naambiwa. Mwingine akasema kwamba kunayo video kwani? Mtu mmoja alikuwa amelazimika kuhoji. Ndio ipo video, kama unahitaji fuata link hapo, tukutane Telegram huko. Mtu huyo alishusha linki akiwa anasubiri watu kujoin kwenye group lake. Dr. Ilati alikasirika sana. Ni mtu gani alikuwa anathubutu kuweza kumrekodi? Bila shaka ilikuwa ni njama yao watatu tu aweze kumpata mtoto wake na Mustafa upande wake. Mbona sasa kama mambo yalikuwa yanamrudia? Au atakuwa Lilian? Hapana, haiwezekani kabisa. Bila shaka hawezi kuwa Lilian. Lilian ni mtu ambaye aliyemsaidia sana. Wame ambizana mambo mengi sana. Kwa hiyo atakuwa nani sasa? Azilaj? Dr. Ilati alinuka, kwani Azilaj ndio mtu pekee aliyekuwa amempa mpango huo hapo kabla. Na kitu kingine ambacho kama Azilaj alionekanika kuwa karibu na yeye pamoja na Hizani kwa wakati mmoja, nini hicho? Au Azilaj ndio alikuwa anahusika na kumfanyia hivi? Dr. Ilati alipandwa na hasira sana, kisha kama amechukua simu yake na kupiga simu sehemu ambayo alikuwa anajua yeye. Kisha haikuchukua muda kijana wake mdogo Adili aliwasili, na hapo Dr. Ilati alimshika mkono. Mama, baba anarudi lini? Adili alionyesha huruma kweli kweli kwenye macho yake. Dr. Ilati akahisi huruma baada ya kuulizwa hivyo. Atarudi tu, hata usijali. Tuendelee tu kusubiri, so si unajua kwamba huaga yeye ana kazi nyingi mno. Dr. Ilati alimuingiza kijana wake kwenye gari kisha akaendesha mpaka nyumbani. Kitu ambacho hakuweza kabisa kufahamu ni kwamba kuna mtu alikuwa akimfuatilia nyuma yake. Dr. Ilati aliwasili maeneo fulani hivi ya barabara, ilikuwa ni njia panda. Ghafla gari yake ikapata pancha bila kutarajia. Walishindwa kuendelea na safari yeye na kijana wake. Mama, kuna nini? Adila akahoji. Mwanangu, sijafahamu pia, nafaa kuweza kuchunguza kwanza. Ilibidi ateremke kwenye gari yake na kwenda kuangalia. Alihisi kulia baada ya kuona gari yake ikiwa imepata pancha. Hakuwa anafahamu namna ya kuweza kurekebisha ili aendelee na safari yake. Mama, Adila akamwita kwa huruma. Adili, gari yangu ina pancha. Dr. Ilati alihuzunika sana. Alikuwa amemchelewesha mwanae kwenda nyumbani. Ilimlazimu kuweza kuomba msaada kutoka kwa wapita njia, lakini hakuna aliyesimama kabisa. Wakati anahisi kukata tamaa, bahati nzuri kuna kijana alipita akiwa na pikipiki. Dr. Ilati akamsimamisha pia. Kijana wake akasimama na kushuka kwenye pikipiki yake. Kuna nini sister? Kijana huyo ambaye alikuwa amevaa helmet aliongea. Samahani kaka, gari yangu imepata hitilafu hapa, masaa kadhaa yamesogea ila nimeshindwa kabisa kusaidika. Dr. Ilati alitia huruma. Samahani bana, nenda gereji. Kijana yule aliwasha pikipiki yake na kuondoka zake. Dr. Ilati alikuwa anahisi kuchanganyikiwa, hivi alikuwa na siku mbaya kiasi gani? Akiwa anawaza sana, ghafla kijana yule akarejea na kupaki mbele ya gari yake. Mbona umerudi sasa? Dr. Ilati akamuuliza. Na sababu ya kurejea, kijana yule aliteremka kwenye pikipiki yake baada ya kuipaki, kisha akawa ametoa helmet na kupangusa nywele zake akijaribu kuweza kuzirekebisha. Asante kwa kurejea, bila shaka utanisaidia. Dr. Ilati alikuwa ni mpole kwa huyo kijana kana kwamba labda aliwahi kuwa mwanamke mwema. Kijana yule alipandisha nyusi yake moja tu juu na kuachia tabasamu. Popote alipo Nevi hakuna kisichowezekana, na Nevi waga atoe msaada bure. Dr. Ilati alimwangalia sana huyo kijana akiwa haelewi kijana huyo alikuwa anamaanisha nini. Alionekana kuwa na sura ya kawaida mno na kijana mdogo tu. Bila shaka sio msaada wa kuvunjiana heshima. Dr. Ilati alipata hisia mbaya. Nevi sio mtu wa kupenda kufanya fanya, ni mtu ambaye ni mmoja ambaye huwezi kabisa kuamini, lakini ni kweli Nevi bado ni bikira wa kiume. Dr. Ilati alihisi kucheka. Sawa bwana Nevi. Alikaa kimya, kwani wakati huo Nevi alikuwa akifanya marekebisho kwenye gari. Aliweza kuchoma msumari ambao alikuwa ameuweka mwenyewe akiwa kamlenga Dr. Ilati, na kweli aliingia kwenye mtego wake. Kisha akafanya marekebisho pale, gari ikakaa sawa baada ya kuziba pancha na kujazwa upepo.
Inashangaza, ulisema kwamba nipeleke gari gereji wakati nawe pia ni fundi gereji mzuri tu. Dr. Ilati alivutiwa naye. Nevi yupo hivyo. Nilikuwa nawahi kwenye harakati zangu nimepigiwa simu. Haya sasa hutaki kufahamu nahitaji nini? Dr. Ilati alikuwa anahisi kulia, alitamani kabisa kijana huyo mdogo asiseme masuala ya kulalana. Nevi aliweza kuchomoa picha kwenye mfuko wa koti lake kisha kama mkabidhi Dr. Ilati. Ilikuwa ni picha ya Nevi akiwa na Bwasha pamoja na Aziraji. Dr. Ilati alishtuka na kumwangalia mara tatu tatu Nevi. Nevi hakuwaza hata kidogo juu yake. Aliweza tu kutabasamu. Hii inamaanisha nini? Dr. Ilati alikosea ni jinsi gani amuulize anamfahamu vipi Aziraji. Nevi akawahi kumwambia, sitaki kuzunguka sister, ila ni ukweli kwamba huyu ni bosi wangu mimi. Tulipotezana kwenye ajali kutokana na matatizo na sijui nampata vipi. Nimejaribu kuweza kumtafuta sana tu nashindwa kumpata, lakini hapo nyuma niliwahi kukuona naye mara kadhaa, ndio maana nikarejea hapa kuja kukupa msaada. Na wewe basi nisaidie pia. Dr. Ilati alishindwa kumjibu, kwani haikuwa rahisi kuweza kumfikisha mtu kwa Aziraji bila kumfahamu kabisa. Huna haja kujieleza unachotaka kuniambia, kwani mimi pia namfahamu bosi wangu. Okay. Mfanya hivi. Chukua hii namba yangu ya simu hii. Utanipigia hapo kama makubaliano yenu yakienda vyema. Ila ukimuonesha tu hiyo picha ataelewa moja kwa moja. Mwambie kabisa kuwa Nevi nipo hai na iwapo kama bado ananihitaji basi nipo tayari kuweza kumtumikia. Nevi aliweza kuondoka zake na kudandia pikipiki yake kisha huyo Dr. Ilati alibaki hewani tu asielewe iwapo kama anastahili kuweza kufanya kitu kama ameambiwa iweje. Akisema midomo yake tu kisha kama amegeuka na kuingia kwenye gari akiwa anahisi kuchanganyikiwa. Kwa wakati huo tayari Adili kwenye gari yake alikuwa ameshasinzia. Upande wa Neva akaendesha pikipiki mpaka mbele kidogo na kusimamisha. Alihisi kupumzika nafsi kwa wakati huo, maana angalau alikuwa amepata mwelekeo kwenye kazi yake. Aligeuka upande wa kushoto na kukunja ndita za uso wake akatabasamu baada ya kuweka mikono yake mfukoni. Usiniangalie kwa ubaya. Kijana mmoja ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzao katika kambi moja ya Badru Guard aitwaye Albert aliweza kumfikia. Albert pia alikuwa na Nevi katika misheni moja ya kuweza kumchunguza Azraji na bosi wake. Alikuwa ni kama mlinzi wa Bwana Amiri, lakini mwanaume huyu alikuwa ni mpumbavu. Alimtumia yeye kama mlinzi wa uchochoroni na kuongozana naye kwenye sehemu za kawaida tu. Ila kila alipokuwa anahitaji kwenda kwenye mambo yake ya faragha, bila shaka angeenda mwenyewe tu. Ni vipi unaamini kwamba utafanikiwa? Albert alipata wasiwasi. Ninao uhakika bila shaka nitafanikiwa mwenzio, kwa sababu nafahamu, sio tu najua, yani ni kwamba na uhakika kwamba naaminika kwa Azraji Badru. Nevi alijitamba. Sawa basi, mimi natamba zangu. Albert aliupiga mkono wa Nevi kwa kupeana tano ya wanaume kisha kama ametokomea barabarani kwa njia tofauti. Ndani ya apartment iliyochangamka, Azraji alitembea kuelekea kwenye meza ya chakula majira ya mchana. Wafanyakazi wake wawili waliokuwa na kazi ya kuandaa chakula walitokea wakiwa na hotpot kubwa kwa ajili ya chakula, kisha akawa ametenga mezani. Azraji alimimina maji kwenye glasi kisha akanywa taratibu, akamwangalia mwanamke ambaye alikuwa amekaa kando yake. Mwanamke huyu alionekanika kushuka sura kwa huzuni sana. Alikuwa amechoka na mdhaifu kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, anahisi kulia tu wakati wote na kutamani bora angekufa tu jamani. Salma, utakula? Azraji alimfokea Salma, hakuweza kabisa kujitingisha hata kidogo. Sina hamu ya chakula chako Azraji. Salma alijibu kwa hasira na kumfanya Azraji achanganyikiwe. Alishusha pumzi zake kwanza na kumwangalia tena. Kwa usalama wako na binti yangu kula chakula. Salma alichukua uma akachoma kipande cha samaki na kumtupia Azraji usoni. Nikiwa hai huwezi kabisa kuwa na binti Azraji. Wewe ni mnyama sana. Unatia aibu, inatia aibu kwa binti yangu kuzaliwa na mwanaume kama wewe. Salma alikuwa anahisi kufa mwenyewe. Bila shaka ni binti yangu wa pekee ambaye nahitaji awe salama na akikuona usiwe na shida ushindwe kumlea ukiwa mgonjwa. Azraji alimsogelea na kuanza kumlisha. Salma hakuwa tayari kabisa kula, hivyo Azraji alikuwa anatumia ulazima wa kuweza kumlisha huku Salma akitabika, kwani alikuwa akimuumiza. Yeye ni mgonjwa. Alikuwa ametoka kujifungua muda sio mrefu na alijifungua kwa kisu. Lakini bado maisha yake yalikuwa ni mabaya zaidi ya kuzimu hai. Hakuwa na namna zaidi ya kula tu kwa wakati huo. Alijuta kumfahamu Azraji. Alijilaumu kwa nini alikuwa amempenda mwanaume anaitwa Azraji katika ulimwengu. Yeye alikuwa ni binti mdogo asiyekuwa na hatia. Alimpenda mtu huyu kwa kuamini kwamba kila kauli aliyokuwa anamwambia Alijilaumu kwani kuna wakati alimuonea huruma Azlaji kwa kutengwa na familia yake tu kwa vile alikuwa ni kijana wa nje ya ndoa, ila mwisho wa siku alikuwa bora kwake kukaa upande sahihi kabisa baada ya kushika ujauzito. Azlaji Badru, wewe ni mdudu usiyefaa bila shaka. Takuua siku moja. Salima alitamani kumuua, wakati huo uwezo alikuwa hana kabisa. Baada ya muda Azlaji hakuwa maeneo ya nyumbani pale. Salma alitamani kufahamu kitu gani ambacho kipo ndani ya chumba cha wageni. Hivi kwa nini alikuwa anazuiliwa hata kuisogelea? Aliangalia mlangoni na kuona mlinzi ambaye alikuwa akilinda eneo hilo alikuwa kasimama kwa uangalifu na hatikisiki kama kisiki. Lakini kwa kweli yeye alikuwa ni binadamu, bila shaka kuna muda atahitaji hata kwenda haja ndogo. Kama mwanadamu akienda haja ndogo, basi Salma ataitumia nafasi hiyo kwenda kutambua kitu gani kipo ndani ya chumba. Wakati anawaza hayo, Saida alikuwa amesimama dirishani akiangalia nje kupitia kioo kilichokuwa kimefunguliwa tinted. Alitamani kufa baada ya kuona anaishi kuzimu hai. Lakini vipi kuhusu watoto wake wawili? Ni wadogo sana bado, wanamhitaji. Moyo wake uliuma kila alipokuwa anakumbuka kuhusu tukio la alfajiri kutaka kubakwa bila hata kutarajia. Aliziba mdomo wake kwa maumivu na kujuta upya. Mustafa uko wapi? Ni kipindi ambacho alikuwa anatamani kumuona Mustafa moja kwa moja, na alikuwa anahitaji kwamba hata akae mbali na yeye hata kwa bahati mbaya. Nilikosea nini dunia? Kwa nini maisha yangu yamekuwa giza baada ya kuona na Mustafa? Sikatai furaha yangu kubwa ipo kwake, lakini bado Mungu anaona tabu sana kuona furaha yetu sisi ikimea. Saida alikuwa anazidisha kilio, ama kweli alimkumbuka Mustafa wake. Alijikunyata kwenye kitanda na kuzidisha kilio. Alikuwa amelia sana kiasi kwamba hadi macho yake alikuwa yakitilisha machozi bila yeye mwenyewe kujijua. Kulingana na hali aliyokuwa nayo, alitamani hata amekufa zamani tu. Ila sasa atafanyaje na watoto wanaomsubiri? Tukirejea nchini Afrika Kusini, Bwana Rashid akiwa ameketi kwenye bustani na kijana wake Mustafa. Mustafa alionekana mnyonge na mwenye mawazo mengi sana hivi kwamba alikuwa anatia huruma kwa kumtizama tu. Bwana Rashid aliweza kuzungumza kila alichokuwa anacho ndani ya nafsi yake. Naomba unisamehe sana kijana wangu. Makosa niliyoyatenda mimi katika ujana wangu yamegeuka kuwa ni hadithi isiyotamanika kabisa kusimuliwa. Bwana Rashid kiufupi alikuwa anahisi kabisa kama ndio mkosefu namba moja kwa wakati huo. Kwani bila yeye kusababisha kuzaliwa kwa Azlaji duniani, mambo yasingelienda hovyo kama hivi. Mustafa alimtazama baba yake na kumsikitikia. Hakuwa na hali kama yake, lakini bila shaka alikuwa na maumivu zaidi, maana yeye alikuwa katika majuto. Baba, hapana. Sio sahihi unavyosema. Mustafa alihitaji kumuondoa hofu. Sio kosa lako kuzaliwa kwa Azlaji. Ni Mungu alipanga azaliwe, na kingine Azlaji asingelikuwa hivi alivyo iwapo kama asingepata shinikizo kutoka kwa mtu fulani akiwa bado mdogo, mtoto mdogo. Bwana Rashid alishtuka. Shinikizo? Shinikizo gani hilo? Shinikizo kutoka kwa mtu gani? Bwana Rashid aliuliza moja kwa moja, lakini Mustafa hakuwa tayari kabisa kumuingiza babake kwenye mambo hayo, kwani umri ulikuwa umeenda na ana mambo mengi ya kuweza kujishughulika nayo, haswa haswa kampuni. Iwapo na yeye pia akijiingiza kwenye mambo ya kumdaka Azlaji, vitu vingi sana vitaenda mrama. Baba, tuachane na haya yote. Nilikuwa naonekana kama kijana ambaye anayechukiza mbele ya macho yake, lakini kiukweli ulikuwa ukinipa kipaumbele zaidi katika maisha. Ulikuwa ukionekana kumpendelea Azlaji tangu zamani, lakini mwisho wa siku ulisimama na mimi hata nilipokuwa nimekosea ungenionya kwa adhabu kali sana za familia, lakini hukuwahi kuniacha nianguke. Nimewakwaza sana wanafamilia, lakini hukuwahi kabisa kunitoa katika nafasi ya kuwa mrithi na msimamizi wa familia ya Badru. Hiyo ilikuwa na maana gani? Mustafa alikuwa akijiuliza swali hilo kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku alikuwa anabaki nalo moyoni, ila leo ameamua kuuliza tu. Mustafa, wewe ni kijana wangu mkubwa katika familia, na huo ndio ukweli unaofahamika kwa kila mmoja. Ila huo sio ukweli. Bwana Rashid alicheza karata iliyokuwa mkononi mwake. Mustafa alimtazama kwa umakini na kumjibu kwa viulizo. Hiyo inamaanisha kwamba Azlaji anasema ukweli kila akiongea na mimi baba. Bwana Rashid hakuelewa, ila alihisi kabisa kana kama Mustafa anafahamu jambo. Kwa maana hiyo unafahamu pia? Baba, sikuwa na uhakika na hilo. Kila alipokuwa ananiambia nilikuwa nadhani kwamba anaongea tu na kunikebei. Mustafa hakika alishangaa sana. Huo ndio ukweli, yeye ni mkubwa zaidi yako wewe. Sikumzaa nje ya ndoa. Sikusaliti ndoa, bali nilimzaa kabla ya ndoa. Anakuzidi wewe mwaka mzima na miezi kadhaa. Lakini sikuwa na shida hapo awali nilipokuwa niko na mama yake. Ila hakuwa mwanamke mzuri. Aliutumia mwili wake kwa ajili tu ya maslahi yake mwenyewe.
Kwa kuwa sikuwa na shida na pesa, niliona haina haja ya kuweza kumnyima, kwani bado nilikuwa na nguvu za kuweza kutafuta kama kijana wa Badru. Na pia alinipendeza sio kwa akili na uzuri, bali alikuwa akinitosheleza katika mahitaji yake mwili. Ila baada ya kumuoa Shaima, akili yangu ilibadilika. Kwa nilikuwa nimepata mwanamke ambaye alifanya moyo wangu uone wanawake wengine walikuwa wameumbwa kupotezea muda tu katika hii dunia. Bwana Badru alihisi kucheka kila alipokuwa anamkumbuka Shaima wa enzi zao. Mwanzo sikuwa nampenda kwani nilimuoa kwa shinikizo la familia. Lakini kadri siku zinazidi kwenda, nilizidi kumuona mzuri na mtamu. Nilimuona anastahili kabisa kuwa wangu. Niliona kama vile nilikuwa ni mjinga kujidanganya huko nje. Kiukweli maisha yangu na Shaima ilikuwa kama maisha yako na mke wako Saida. Na hizi kama historia inajirudia tu kwa kiasi fulani hivi. Tulipitia changamoto nyingi sana na alikuwa amewahi kutekwa kama hivi hivi. Nilihangaika sana wakati huo, lakini sikuweza kabisa kukata tamaa. Hata hivyo baadaye nilimpata baada ya kuweza kutumia akili nyingi sana. Kitu pekee kilichokuwa tofauti kati yangu na wewe Mustafa, mimi nilikuwa na maadui ambao walikuwa wafanya biashara wenzangu na sio ndugu zangu. Ila kwako wewe. Bwana Rashid aliushika uso wake kwa majuto sana. Acha nijibu swali lako kwanza. Alicheza kadi ya kumtoa Mustafa mchezoni baada ya kumpiga bao moja la ushindi. Mustafa hakuweza kabisa kuumia wala kufurahia, kwani alikuwa akicheza cheza tu bila hata kumaanisha. Kiufupi ni kwamba wewe na Azlaji ni watoto wangu. Niliwazaa mwenyewe. Nafahamu fika tangu mkiwa wadogo. Niliweza kutambua mapema sana akili ya Azlaji. Kama nilivyotambua ya kwako wewe hapo. Azlaji ni mtu safi, mwema, mtaratibu na mstaarabu mbele ya kila mtu. Lakini hawezi kuwa msafi wa nafsi kwa kuweza kujifanya. Nilielewa hilo kuanzia siku ya kwanza nilipokuwa nimemleta hapa. Alifanya kila jambo kuweza kumpendeza Shaima na wanafamilia wengine ili kuweza kuvutia umakini wao, kitu ambacho hakuwa nacho kabla ya kuja nyumbani kwa familia hii. Hivyo nisingeweza kabisa kuzama kwenye njama yake. Ikiwa ni kijana anaonekanika katili, asiyejali na mkaidi na mwenye kiburi, huo ni uhalisia wako ambao hukuwahi kabisa kuuficha wala kuweka kando. Utaonyesha hasira yako wazi wazi pindi utakapokuwa umekasirika. Utaonyesha furaha yako wazi wazi pindi utakapokuwa umefurahi, na utaonyesha huzuni yako mara tu utakapokuwa umehuzunika. Na zaidi utasubiri kutoa lililopo moyoni mwako pindi utakapokuwa umeamua jambo. Huo ndo wanaume halisi, na hiyo ndo namna ambayo mwanaume wa Badru na mrithi na kiongozi wa Badru na anafaa kuwa. Macho yako yamejaa uhalisia na macho ya Azlaj yamejaa tamaa na ufedhuli. Kwa maneno hayo Mustafa alikuwa amekosa neno. Kwa hiyo ndo sababu baba yake alikuwa ni mkali kwake kila alipokuwa akifanya makosa. Ni kwa sababu hakutaka kumuona akiwa anaharibikiwa, maana alikuwa anamuandaa kuwa mrithi na msimamizi wa familia Badru mapema zaidi kabla ya muda. Natumai umejifunza jambo msikilizaji kutoka katika story hiyo hapo ya Baba Badru. Naongelea Rashid Badru. Endelea kubaki na mimi katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7. Tuendelee kufuatilia kisa hiki cha kusisimua kweli kweli. Bado tuna safari ndefu ya kujua nini kinatokea katika maisha ya watu wawili. Kumbuka maadui hapa ni Mustafa na huyo Azraj, lakini nyuma Azraj kuna ule mzee Amili yule. Ndio mtu mbadi haswa. Kilikuwaje ikawaje? Tukutane katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 7. Ndani ya Mix hapo iko mpaka mwisho kabisa. Unaja kusubiri, ingia pale jipatie. Kwa bei ya jumla na kwa bei ya rejareja unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea. Siao.